Sema iwapo wanafunzi watapata elimu kwa takwimu zinazotakiwa kutasaidia kupatikana ubora katika skuli za msingi na sekondari.
Yameharibika. Tunataka tuungane na wenzetu wa UNESCO waliotusaidia ili tutoe taarifa zitakazoisaidia wizara na serikali kwa ujumla, taarifa zitakazosaidia mashirika kwa ujumla wake, ili ile tunasema resource allocation ya taifa ipelekwe kwenye mahitaji, ipelekwe kwenye mahitaji.
Akizungumza mara baada ya mafunzo hayo, mkufunzi wa takwimu kwa maafisa elimu hao Mwalimu Ali Hamadi kutoka Wizara ya Elimu amesema lengo ni kuongeza uelewa katika masuala ya takwimu kwa maafisa wa elimu kisiwani Pemba.
Wilaya ili kuweza kukusanya taarifa za SRH kwa usahihi na kwa ubora wake. Hivyo mafunzo haya baada ya kukaa kwa muda wa siku 3 yatatusaidia kupata taarifa sahihi ili kuweza kujitathmini katika sekta ya elimu katika masuala ya SRH.
Pemba. Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu hiyo itasaidia kuboresha mfumo wa ufundishaji kwa walimu wa skuli za sekondari na msingi na maandalizi.
Namna ambavyo mafunzo yalivyokuwa yakiendeshwa, kile ambacho kilichokuwemo, na niseme kwamba ni washauri sana walimu, kwa sababu hili zoezi halianzi au halishii wilaya tu, linashuka katika mashule yetu ya sekondari, ya msingi, lakini na maandalizi. Kwa mnasaba huu tunahitaji wa takwimu watupe taarifa zilizokuwa sahihi kwa kupitia taaluma hizo, kwa kupitia taarifa hizo na data hizo.
Kuwaimarisha walimu wetu, lakini si walimu peke yao, na wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wazazi, lakini hata ambao kwamba si wafanyakazi ambao wapo katika skuli zetu, kuzidi kushirikiana katika hili ili kuweza kumlinda na kuweza kumboresha mtoto wetu aweze kujiamini, kujithamini yeye mwenyewe na aweze kujitambua.